Poa. Leo ni siku yetu, si ndio? So vile amewambia leo ni siku yetu manze, to feel free. Ni siku yenye tuna engage na zile issues zenye zinatu affect as a community in large, cause si wenyewe tunajijua, si ndio? Tunataka tukuje na issues cause at the end of this activity tutakuja na report, si ndio? Hii report itakuwa ina contain nini? Issues gani ndio tutakuwa tume identify na solutions ni gani, si ndio? So tusifeel shy ama nini, ukiwa na anything kama okay, we ni mzazi ama nini, zile issues pia vijana wanakam as wakuja wa express issues za vijana, cause unaona part of crime, mambo na drugs, it's very key hapa. Pia nyinyi mnajua as a community hizi ndio issues na zina vijana wanapotelelea mambo na crime na pombe na hizi madawa. So nataka tuongee, si ndio? So naitwa Shabir Makoha, I'm the chairperson from Global Achievers. We are the one who have organized this activity. We are trying as much as possible tusaidiane at the end of the day, si ndio? Tukitoka hapa tunajua tumetoka na nini, tumegain nini.
First, unajiaccept venye uko. Unajiaccept venye u. Number two, usiwahi jicompare na mtu yeyote. Sisi wote tumetoka different backgrounds. Labda kuna mtu ametoka Kisumu, mwingine Mombasa, mwingine amegrow kwa magari, mwingine amegrow ghetto. You get? So usijicompare na mtu. Ukijicompare na mtu bado inakuhit, uko like, ah, fulani alikuwa na bag supu, mbona sina kaa hiyo? Oh, by the way guys, I'm sorry I didn't introduce I&R models. Amkeni mjiintroduce.
Mko salama? Naitwa Ivona Luoch Owino. I'm a high fashion and commercial model. I&R. So ukitaka kuwa model, just talk to us after here. Yes, tutawaambia all about us. Na penye tunapatikana. Tunakuanga Clarion, Tao, hapo opposite Jivanjee. Yes, nimefika late but at least nimelearn like a lot. Then swali ya ule ya kuuliza majani, I think alikuwa anauliza juu ya majani iko na nicotine. So ndiye alikuwa anauliza, that's why. Haiwezi lewesha but unaweza kuwa addicted.
Yeah, the nicotine.
Yeah, because of the nicotine. Thank you so much.
You clap for others until it's your turn. You clap for others until it's your turn, okay? Haya, tosha.
Hello everyone. Hi. My name is Regina Njeri, a model and signed under I&R. And I'm happy to be here. Thank you for sharing that. Yeah, there's so much insight and thank you. I hope moving forward, the steps you're doing will have an impact to the society.
You clap for others until it's your turn. Okay, thank you.
Hi everyone. Hi. My name is Lydia Hamisi. I'm a model signed under I&R. Yeah, I'm happy to be here and I hope we'll interact more.
Thank you. Thank you so much, guys.
Naitwa Adrian Raja. Yeah. Na nimefurahi kuwaona.
Aya, muulize hiyo swali.
Asante.
Alikuwa anauliza charges. Ulikuwa? Okay. Uliza.
Okay, about that kuna requirements needed ndio uweze kutujoin. Yeah, zipo. Yeah, kuna kama ile enrollment fee na bado kuna uniforms cause tuna uniform zetu. Yeah, vitu kama hivyo. Yeah. Kutembea heels zinatakikana.
Asanti. Juu sio watu wengi huwa wanatukumbuka, na hii siku tunafurahia juu mmekaa chini mmetukumbuka, ili watoto wetu wasome na tusomeshane, ili tujue pahali tumeenda vibaya tujaribu kutengeneza. Na tumeambiwa karibu sana katika hii kijiji chetu cha Sauli, on behalf of my chairman, na nimewakaribisha sana, na kila kitu mnataka kufanya mfanye, na hakuna mtu atawazuia.
She's my good friend. Tumejuana I guess kutoka enzi za COVID. We met while acting. Sasa till to date tunaongeaga. Okay? So atajiintroduce, awaambie mbili tatu, awaambie scene ni nini, dakika 5 tu. Si dhambi scene. Aya, welcome. Clap for her.
Thank you, thank you. Hata mimi niwapigie makofi, si ndio? Saseni.
Sasa mimi hamtaboeka hata kama hamjakula. Juu pia mimi nimechangamka, si ndio? Saseni, mko aje? So venye mmesikia tu naitwa I'm Faith Wamboro, nimetoka Thika but nimezaliwa Gatundu North, pahali panaitwa Mangu. Kwa Moses Kuria, Moses Kuria kwake ni Gatundu South. Gwitũ nĩ kwa Kũrũria. Nĩ kũrũria tũrũragia. So, nimetoka kwa organization inaitwa Center of Innovation Network, ndio tunaita CIN, CIN. Ni venye wanaitanga CIN but mi naita CIN. Sawa? Center of Innovation Network. Hiki ni kikundi kina deal na mental health, physical well-being as foundations of innovation. And when you talk about innovation, ukiangalia hapo unaona nini? Ukiangalia hapo unaona nini leo?
Wapi?
Hapa.
Mic ndio hiyo.
Mic, ehe. Baba yetu unaona nini?
Earrings za round.
Earrings za round.
Round.
Ndizo hizi, ehe ma'am. Suspender, ehe. Kuna viti, ehe. Kameramani. Kameramani unaona nini? Kameramani anaona kamera. So when you look at everything yenye unaona hapa ni innovation. So chenye tuna try kuondoa ni usifikirie heke ya bei mwarie. So tukiongelea mambo ya innovation, tunataka kuondoa ile mentality ya chenye wanaongelea kuhusu mindset. Kuondoa ile mentality ya lazima ufumbue kitu kubwa. Lazima ati sahi ukuje na ndege. Lazima utoe kitu kubwa ili uone uko na purpose kwa hii maisha. And kuna ni umesema unataka kufanya acting ama unapenda acting? Ni nani?
Hii ni comedian.
Acting. Wewe ni comedian. You see, huyu ni acting. Tulipatana na yeye tukiact a certain time, but bado tulikuwa auditions. Na hiyo acting nafanyanga bado set books, but right now we have an organization inafanya set books in Kenya. Inaitwa Oral Fasihi Theatre Arts. So when you talk about innovation, when you talk about kitu unataka kufanya, si lazima uanzie huko juu. That is why anawaambia unafaa kuvolunteer. Because ni TV gani iko huku? Ni TV gani iko located huku Kinoo? Hakuna, si ndio? So lazima upate exposure. Na hiyo exposure unapatanga hapa ya kuvolunteer. So let me talk about something, because when you talk about innovation, at the end of the day tunataka kupata vitu hapo mbele, si ndio? Either ni pesa, either ni wealth, either ni nini, either ni dem poa venye alikuwa anasema mademu wanachosha watu, si ndio? So ile time yenye umepata idea, what do you work on it? Ama do you just see as ako ni kakitu kadogo, acha tu nikaache, mi acha ningoje ile time yenye nitaitwa Churchill. Acha ningoje ile time yenye nitaitwa place kubwa yenye nitaonyeshana venye naweza joke. Saa hiyo wewe unasema wewe ni joker na hujatuchekesha leo. Si unaona? Si unafaa kutest ground ama unafanyanga aje? Si ndio? Una test ground ili unajua kama hiyo career yako yenye unataka kuchukua, hiyo path yenye unataka kuchukua inaingiana. So let me give you a story. Kitambo sana hakukuwa na pesa. Chenye ilikuwa ni barter trade. Barter trade ni nini?
Check, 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 check.
Cha cha cha, yes, yes.
Exchanging of goods for other goods.
Thank you. Tumpe kamoja. Tumpe kengine. Tumpe kengine kawa. So, ilikuwa ni kuchange goods. Wewe ukikuja na carrots, mimi nakuja na viazi. Wewe ukikuja na waru, mimi nakuja na unga. Wewe ukikuja na mihogo, tuna exchange, si ndio?
Nilifanya kazi mochari miaka 4. So unaona hizi vitu nimeona hapa hivi hizi. Hizi. Mimi nimeona
Na macho.
na macho. Juu it's a long story but I have only 3 minutes.
Yes.
So we used to pasua watu and of course. Niko tu na dakika 4 na sasa sitaki kukula zaidi ya hiyo manake.
Eh.
Ama mpange Q&A.
I have only 3 minutes.
Q&A.
So the thing is, hizi vitu zote me have seen them with my eyes, eh?
Yes.
Kwanza ile sana sana ile ile.
Yes, correct.
Oh, ni point.
Eh.
This one. Hii hapa hii. Hii, this one is real. Me I have seen them, eh?
Nini? Cigar.
Ah, it's the lungs.
The lungs.
The lungs.
Cigarettes.
So unapata actually ni worse than that one because ni nyeusi, ni kama makaa. Ukivuta sigara for that long, eh? Inakuwa makaa. So ni makaa mbili zimehang hivi kwa kifua yako. You see? Haya, gani nyingine tena? Ile brain hiyo nimeona hivyo.
Now it's worse than the way it is there because yeah, that effect you see. So unapata inakuwa nyeusi kuliko venye iko, alafu ina shrink.
Kwa hivyo huyo hapo amekufa ama?